Sakata la kiasi cha pesa ambacho Diamond Platnumz alilipwa kule Uganda baada ya kuperform katika tamasha la Coffee Concert bwana, linazidi kuibua mambo mengi sana. Juzi nilikuwa nazungumzia story kuhusiana na Allan Toniks bwana, ambaye alihisi kabisa kwamba alifanyiwa dharau kwa kulipwa kiasi ambacho alitaja kuwa chini ya dola 1000 wakati Diamond Platnumz alikuwa amelipwa milioni 750 pesa za Uganda. Sasa sakata hili bwana kama linazidi kuwa kubwa na sasa hivi limemfikia star wa kutoka kule Uganda Idrisa Musuuza maarufu kama Eddy Kenzo. Sasa star huyo wa muziki kutoka nchini Uganda Eddy Kenzo amedai kwamba hajaridhishwa na treatment aliyopewa na star ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz kule nchini Uganda kwenye show ya Coffee Marathon iliyofanyika hivi karibuni huko Ntungamo, ambapo Diamond alipewa kile ambacho Kenzo amekita kama upendeleo wa wazi. Sijui kama unanielewa. Kenzo bana anasema kwamba hakuhudhuria mkutano wa waandishi wa habari wa tukio hilo ambapo walikuwepo Bebe Cool, The Band, The Truth 256 pamoja na Diamond Platnumz. Alieleza masikitiko yake juu ya namna tukio hilo lilivyoendeshwa na waandaaji, namna wasanii wa Uganda walivyotendewa ukilinganisha na Diamond Platnumz, na kudai kuwa ilikuwa ni kuivaa ama kuivua nguo tasnia ya muziki wa Uganda. Nikimnukuu bwana jamaa kwa kupitia mahojiano ambayo alikuwa anafanya na mtandao fulani kule Uganda, anasema hivi: hawezi kuniambia mmekodisha ndege binafsi na helikopta kwa ajili ya msanii mgeni alafu wasanii wa ndani hamwafanyii hivyo. Hatuwezi kukaa kimya tukiona tunatendewa vitu vya ovyo. Ndio nukuu ya kitu ambacho alikuwa amekisema Eddy Kenzo kwa mahojiano ambayo alikuwa amefanya na lugha ya Kiganda. Diamond Platnumz aliwasili Uganda kwa kutumia ndege binafsi ya kukodisha, yani private jet, na kisha kutumia helikopta kufika kwenye mkutano wa waandishi wa habari huko Ntungamo, kitu ambacho Eddy Kenzo amedai kwamba ni kama kuwatenga wasanii wa Uganda. Anahisi kabisa kwamba ilikuwa ni vizuri treatment ambayo Diamond alipewa na wasanii wa Uganda pia wafanyiwe hivyo hivyo. Yani kama Diamond alihitaji kutumia helikopta kufika kwenye mkutano wa waandishi wa habari, na wasanii wa Uganda kama vile Bebe Cool ama Eddy Kenzo mwenyewe pia walifaa kupewa treatment hiyo hiyo kwa kupewa helikopta na hao waweze kufika kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Sasa kwa upande wake bwana anasema kwamba ilikuwa sio vizuri, na nikimnukuu tena anasema kwamba sisemi haya kwa wivu aliongeza, lakini sisi pia tunastahili kuwa kwenye jukwaa hilo na kufurahia upendeleo maalum, kwa sababu kama nisingekuwa thamani msingenialika kwenye tukio hilo. Sasa anasema kwamba kwa ubinafsi upande wake anahisi kwamba kila msanii ambaye alihitajika kuwepo ama alikuwa amepewa nafasi ya kutumbuiza pale alikuwa na umuhimu wake. Kwa hiyo kama ni treatment basi na wenyewe pia walifaa kupewa treatment ambayo inatoshana na wasanii wengine kama vile Diamond Platnumz, sababu anasema kwamba asingekuwepo na umuhimu wote basi wasingemuita, na kwa kuwa waliona kabisa kwamba na muhimu basi ilikuwa ni vizuri na yeye apewe treatment kama wasanii wengine. Sijui ni maoni yako ni gani kuhusiana na hichi ambacho amekisema Eddy Kenzo na pia kuhusiana na ambacho alikuwa amekisema Allan Toniks. Bana, Allan Toniks alikuwa amezungumzia masuala ya malipo, lakini hapa Eddy Kenzo hajazungumzia swala la malipo, lakini kikubwa amezungumzia tu treatment kwa namna ambavyo yani Diamond alichukuliwa na kwa namna ambavyo wasanii wa Uganda alichukuliwa, ikizingatia kwamba Eddy Kenzo ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kule Uganda by the way, na sio Uganda tu, ni mmoja kati ya wasanii ambao pia ameshaiwakilisha Uganda kwenye majukwaa makubwa na tuzo kubwa kubwa pia duniani. Sasa sijui maoni yako, unahisi kwamba anachokisema kipo justified ama unaonaje? Maoni yako pale chini kwenye comment section itapendeza sana.